Leo tumepoa Watanzania.
Jina unaanza kujitambulisha na endelea tuongee.
Okay, Pacome wa Mchongo, Comrade Ali Mafuta, Pacome wa Mchongo, Pacome wa Yanga. Leo tumeloa, tumekuja Taifa hapa Lupaso tukitegemea tutatoka na ushindi, lakini tumetoka kama kuku waliomwagiwa maji. Tunasema tusikate tamaa, makosa madogo ambayo yamefanyika ndani ya mchezo yatarekebishwa. Tuendelee kuwashauri vizuri viongozi wetu TFF pamoja na benchi la ufundi na kocha wetu kuhakikisha kwamba mechi zinazokuja tunapata ushindi. Lakini kwa tathmini yangu kwa mchezo ulikuwa sio mbaya, mchezo ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa unaleta burudani kwa sisi wapenzi wa football. Tumeona mchezo ulikuwa mzuri, makosa yamefanyika madogo na hata magoli tumepigwa magoli ya mwishoni kabisa. Mayele amebanwa, aliingia akajaribu kupita pita lakini amebanwa, na tunashukuru kwamba hajafanikiwa kutufunga Mayele. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatupa matumaini kwamba tumeweza kumkabili kijana wetu ambao tumemlea wenyewe akiwa Yanga hapo. Kwa hiyo vinginevyo mchezo ulikuwa ni mzuri na makosa madogo ni makosa ya kibinadamu yatafanyiwa kazi. Tumeona nyota wetu kama wakina Samatta, wakina Mzize wamejaribu kupiga hapa na pale, Mwamnyeto, tumeangalia mabeki wetu Kibu Dennis amekimbia vizuri na vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna haja ya kuendelea kupenda michezo bado.
Lakini nini unafikiri kiongezo kwenye timu ya Taifa Stars?
Ni hamasa tu nafikiri ndogo ndogo, lakini tumeona tulitoa ushauri kwamba walete wakina Samatta, Samatta amekuja. Amechanganyika na wachezaji wengine. Next time pia, kwa sababu timu ya taifa ni kapu la kuchukua, tunaweza tukachukua kwenye maeneo tofauti, aje na Msuva pia kama watu wamemtaja, tunaweza tukaendelea kuona mabadiliko ya hapa na pale. Timu ya taifa iwe ni timu yetu sote, lakini pia waangaliwe hata wachezaji wengine wazuri wao katika timu kama za KMC na timu zingine huko Ken Gold wapi, kwa sababu hii ni utaifa. Wapewe motisha, waingie nao waendelee kuonyesha vipaji vyao. Kimsingi kiujumla jumla sijaona makosa ya moja kwa moja. Mpira umechezwa, tumepola mali, tumeshambulia, tumekimbia. Kila kitu ambacho mchezaji wa mpira anafaa kukifanya, mimi nimeona kimefanyika na timu yetu ya taifa. Kwa nyota wetu wamefanya kazi nzuri.
Shukrani.
Tuisubiri tu dabi ya tarehe 19 hapa tunauana. Simba Yanga tarehe 19 tuonane hapa. Tumeshalimaliza ile ya kitaifa la Mama Samia, sasa tunakuja lenyewe hapa tunabondana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa unafikiri kwa nini watu hawahudhurii kwenye mechi ya Taifa Stars tofauti na Simba na Yanga? Hapa ingekuwa ni Simba na Yanga tungekuwa kivumbi hapa. Kwa nini unafikiri watu hawajai kwenye mechi ya Taifa?
Kwanza ninafikiria hamasa TFF watawachukua hili kama sehemu ya mawazo ambayo tunaweza tukayatumia. Hamasa ya timu ya taifa ni ndogo. Ukiangalia hao watu wachambuzi wengi ni wa sana sana wamebase Simba Yanga, si shetani wa Yanga nani, wakina GB16, wakina Mzalamo, Simba Yanga zaidi. Nafikiri kuna namna fulani ambavyo Simba ina facilitate au Yanga ina facilitate kwa namna yoyote kufanya hizi activation zinakuwepo na hao watu wanapata moyo zaidi. Mimi nafikiri Taifa Stars, viongozi wa TFF, hebu angejaribu kuwatafuta hawa watu ambao wanatumika kufanya hamasa kubwa katika vilabu. Pengine hao pia ndio watu ambao wanatoa taarifa, kwa sababu dunia hii sasa hivi ni ya taarifa, ni ya mitandao. Kwa hiyo labda mimi ninachokiona kinachokosekana ni taarifa. Nikwambie tu mimi mwenyewe nilikuwa najua mechi ni kesho. Yaani mimi nilikuwa najua mechi ni kesho na nilikuwa nimevaa official tu. Ikabidi sasa kwa sababu na kazi zangu nafanya Kariakoo, nilipo confirm na mimi nimekata tiketi ya dabi, ndio ninapokata tiketi ananiambia mtu kwamba kuna mechi ya Taifa Stars. Ndio nikabidi ninunue nguo kwa ajili ya kuingia kwenye mechi. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu tarehe nilikuwa naijua, lakini najua kwa mfano hii ya dabi mara nyingi unaona ina tease, yani watu wengi wana tease, wana pop. Kwa hiyo inakuwa inaingia nini kwenye akili yako. Lakini hii ya Taifa Stars unakuta hakuna mtu ambaye ana labda pengine anaisema sema. Kwa hiyo mimi nachoweza najua Mama Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na naibu waziri wetu wa michezo ambaye ni mwanamichezo Hamisi Mwinjuma mwana FA, lakini na Ndumbaro nafikiri ndio waziri, lakini huku BMT nao wakina Rodrick Chira Tenga na huku wakina Wallace Karia. Hem, tuangalie tufanye kitu fulani cha hamasa hamasa. Na hata hizi online TVs ndio zinapeleka habari nyingi sana kule. Kwa hiyo mimi naona pengine pia na siku ambayo ya mechi imekuwa sio nzuri, lakini pia watumike watu ambao wana ushawishi. Tuzungumze, wakina Pacome Mchongo tupo.